Wilaya ya Rombo ni moja kati ya wilaya sita za mkoa wa Kilimanjaro. Wilaya hii ipo upande wa kaskazini mwa mkoa huo, ikipakana na nchi jirani ya Kenya. Wilaya hii ina idadi ya wakazi zaidi ya 260,963 kwa mjibu wa sensa ya mwaka 2012. Wilaya ya Rombo inakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa maji ambapo serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha inatatua tatizo hilo. RUWASA mkoa wa Kilimanjaro imepewa jukumu la kutekeleza mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9 bila kodi ambao utahudumia zaidi ya wakazi 55,000 katika wilaya hiyo. Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Rombo ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Kanali Maiga wametembelea miradi hiyo na kuonesha kuridhishwa na utekelezaji wake. Meneja wa RUWASA mkoa wa Kilimanjaro Weransari Munisi amesema wamesimama kidete kuhakikisha wakandarasi wanakamilisha miradi hiyo sawa na makubaliano ya mkataba licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto ambazo hata hivyo zinaendelea kutatuliwa.
Chukua maji kwenye msitu wa Kinapo, chanzo tunakiita Wona. Kuna kilomita 11 kutoka huko mpaka kufika kwenye tenki la Amboni. Huko tunalaza bomba lenye kipenyo cha milimita 250 sasa na futi 1. Ni bomba kubwa sana. Linachukua maji kule kuleta huku. Na miundombinu mingine ambayo iliyopo kule, kuna chanzo tunakijenga kule. Hii kimeshakuwa tayari, kimeshajengwa. Na hapa tuna tenki moja ambalo linajengwa, unaliona liko kwenye hatua hii hapa. Kazi nyingine iliyobaki ni kulaza tu mabomba. Kwa kuna bomba kilomita 11 zitalazwa kutoka kwenye chanzo mpaka kufika kwenye tenki la Amboni, na kuna kilomita zingine 11 kwa ajili ya usambazaji. Gharama ya mradi huu ni bilioni 2.9 bila kodi. Huu mradi ungesainiwa na kodi ungefika thamani ya bilioni 3.4, milioni 500 zaidi. Kitu kikubwa ambacho kimetuchelewesha hapa kwenye huu mradi ni upatikanaji wa ile VAT exemption ambayo tunatafuta kwa hiyo milioni 500. Maana tofauti na hapo tutabidi tumlipe mkandarasi milioni 500 zaidi kutoka kwenye mkataba wake, kwenye huo mkataba wake. Lakini tuna imani mpaka mwezi huu tutapata huo msamaha wa kodi ambao sasa utamwezesha mkandarasi kuweza kununua mabomba na vifaa vingine vya mradi huu. Hata material ambayo ametekeleza hapa alitakiwa anunue na bila kodi. Lakini kutokana na uharaka wa mradi ameona kwamba ngoja atangulize kununua vifaa vingine vidogo vidogo kama matofali, nondo kwa kutumia gharama zake mwenyewe. Lakini alipaswa kwanza apate ile msamaha wa kodi ndio aweze kununua. Sasa mabomba kwa sababu yana gharama kubwa na huwezi kuchukua kiwandani bila kupata ile msamaha wa kodi, ndio maana amechelewa pia kuweza kuyaleta hayo mabomba. Na mkataba huu tunategemea ukamilike tarehe 2 mwezi wa 4 mwakani. Mkataba ulikuwa mwaka mmoja. Umeanza kutekelezwa toka tarehe 14 mwezi wa 4, kwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwakani tutakuwa tunategemea awe ameshakamilisha kazi zake. Kwa kazi kubwa ambayo imebaki hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio ya ununuzi na ulazaji wa mabomba. Na kama tulivyoeleza changamoto ya huku ni kubwa sana. Utaona ili tenki wameanza kujenga kipindi cha mvua. Material yote, mchanga, kokoto na matofali yameshukia kule chini, watu wakaanza kupandisha kwa kichwa mpaka hapa. Kule kwenye chanzo kwenyewe ndio hivyo hivyo. Hali ni mbaya zaidi. Kule material alishuka kilomita 5 kufika kwenye chanzo, wakaanza kubeba na kichwa mpaka kufika kwenye chanzo. Ni maeneo magumu ambako hata gari haliwezi kupita. Hata mabomba yenyewe yakifika lazima atashukia sehemu ambako ni mbali zaidi. Kwa hiyo lazima ataanza kubeba moja moja na kichwa kupeleka kule, kwa sababu ni maeneo ambayo magari haingii, ni msituni. Kwa hiyo kuna mazingira magumu pia ya utekelezaji wa huu mradi ambayo yanafanya mradi uonekane kwamba kidogo unaenda kwa spidi ambayo sio. Lakini mpaka sasa hivi hapa mkandarasi bado hajaweza kulipwa, hakuna malipo yote ambayo yamekwisha fanyika kwa mradi huu. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi pia akipata malipo yake kwa wakati, kazi itaenda vizuri zaidi. Na huo msamaha wa kodi ukishapatikana, basi tuna imani kazi itakimbia na utakamilika ndani ya huu muda ambao umetengwa. Mradi huu sasa na ule wa Njoro ambao tumeenda kuuona kule Kikelelwa, ule kule gharama yake pia ni 3.3 bilioni bila kodi. Ukitekelezwa na kodi utafika 3.9 bilioni, milioni 500 zaidi nao. Kwa hiyo na wenyewe tumeutafutia VAT exemption na tayari tarehe 28 tumepata huo msamaha wa kodi. Kwa hiyo tunategemea huyu mkandarasi sasa kwa ule mradi wa Njoro kule, bomba zake tuna imani kwamba zinaweza zikafika mapema iwezekanavyo, kwa sababu hicho kibali cha msamaha wa kodi kimeshatoka. Na kwenyewe kule tuna ulazaji wa bomba kilomita 35 pamoja na ujenzi wa lile tenki ambalo tumeliona kule la lita 500,000, 300,000. Na hapa ili tenki la lita 100,000.
Kule Njoro tuna tenki lingine la pili pia la lita 100,000. Kwa hiyo kutakuwa na matenki mawili kule Njoro, la lita 300,000 na la lita 100,000. Kwa hiyo yote tuna imani kwamba mpaka tarehe mwezi wa tatu huo kule utakamilika mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa tatu mwakani. Kwa hiyo tuna imani nao mpaka tarehe 3 mwezi wa tatu mkandarasi atakuwa anaenda vizuri. Mradi huu tunategemea hudumia wananchi wapatao 55,500.